Hali ya hewa nzuri, tuko na rafiki zetu kutoka Tabora, tuko tunajiandaa kabisa kwa ajili ya shughuli ya kesho bana, show ya Ali Kiba.
Ah, sana mzee wangu. Kesho bwana, mimi nilicho Unforgettable Tour. Mimi nilichopenda Tabora ni wakarimu.
Oh yeah. Sana sana.
Yani Tabora ni wakarimu, katika wale wake wanne natakaoa mmoja anatoka Tabora. Na mzee wangu.
Utatisha sana.
Mimi si Muislamu baba.
Oh yeah.
Kwa vyuma vinne.
Basi tuwaite Kings Music. Kings Music, naomba mje hapa tuzungumze nanyi.
Yani
Tupate kidogo maji ya Kings Music kama wewe uje.
sana.
Wao wamedondoka. Wamekuja leo eh?
Leo tulipishana ndege.
Leo Kings Music ndio wamekuja. Yeah.
Tulipishana ndege. Yaani kama sherehe ya nyumbani, hawa ndio watakuwa waandazi.
Amini.
Hiyo kesho hapo Ali Hassan Mwinyi unaambiwa bwana 10 tushuka moja unaingia unaona burudani ya maana. Afu
Sasa simama hapo mdogo wangu. Wewe unajua maeneo yako ya kujidai.
mimi nisimame. Mimi tena mimi ndo zangu lazima nisimame. Wakubwa wa kazi baba. Yes.
Oh yeah, tuko live kupitia Friday Night Live, tupo live kupitia EastAfricaTV, East Africa Radio. Lakini unaweza kutazama pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, unaweza kutuangalia kupitia YouTube muda huu na ukaona kile ambacho kinaendelea sasa hivi.
Ndio.
Niko na Bill Sepenga pamoja na Kings Music, Kili yuko hapa, Chidi, Tommy Flavour pamoja na K-Tuga.
Yeah, mzee wangu. Tommy, yeah man.
K-Tuga ni aje?
Fresh ni aje mzee?
Karibu sana Tabora bwana.
Bwana asante sana.
Kesho najua ndo siku ya show, lakini leo umefika kwa muda mfupi tu. Mazingira ya Tabora umeona vipi?
Bwana si mchezo, tofauti na Dar es Salaam. Kumechangamka kwa sikutegemea kama Tabora kupo hivi, lakini nimekuja kupata surprise kubwa sana. Imenifanya kama nibaki hivi nikishamaliza show.
Mimi nikashasema katika wale wanne mmoja anatokea hapa.
Katika vyuma vinne. Afu uzuri mimi sija la mchanga bichi. Mzangu Matunga pesa anaelewa. Sema sikia, ujue huyu umeuliza hapa Tabora kaponaje huyu kidogo ana ubisho.
Amini.
Nikataka nijue kwa upande wake bwana, Tabora unaponaje baba?
Tommy Flavour.
Mimi kusema ukweli, kwanza watu wake ni wakarimu sana, kumechangamka, kuna vibe, watu wako na vibe toka tumekuja, wametupokea vizuri sana, wametuonesha mapenzi, kwa hiyo watarajie vitu vizuri kesho.
Bwana Hassan Mwinyi baba, watu watarajie mambo yazidi kwa mambo yashakuwa makubwa.
Mambo yashakuwa makubwa kweli.
Ila kesho ndio uthibitisho ile 100% kwamba mambo yashakuwa makubwa kwa herufi kubwa. Na wakali wangu wengine hapa wasema wanapenda kupoa kana kamera ile kama umeweka pause kama unapiga picha bwana.
Mzee wa kupoa huyo. Hatari.
Kama hapa tunaongea bwana, mimi kidogo flexible. Umekula pause baba.
Kings Music, ukiacha show ya Ali Kiba kesho utaona pia show yenu. Tommy ni mpya, umejoin kwenye crew. Itakuwa ni mara yako ya kwanza kuperform pamoja na Kings Music au umeshapata kuperform mara kadhaa? Unatamani kufanya nini? Maana itakuwa ni mara yako ya kwanza na vijana uko nao, mmeongea nini?
Kwa mimi naweza nikasema nitawafanyia surprise kwa sababu nikisema nitafanya nini nashindwa hata kukielezea kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kufanya, ni mara ya kwanza kuperform platform kubwa kama hiyo na kuperform na wasanii wenzangu ambao wenye uwezo mkubwa pia. So natarajia kufanya kitu kikubwa, lakini kitakuwa surprise kwa mashabiki. Yeah.
Maana ujue kuna mtu mmoja ananiambiaga, kuna mtu alisema bwana nitafanya surprise. Umetuandalia surprise gani? Sasa surprise inasemwa.
Haiwezi kusema, haiwezi kusema.
Bwana Kings Music. Bwana unayasema lolote. Sababu huyu atakuwa tofauti, huyu anipe vocal kidogo.
Kili huyo bwana.
Hapa kikubwa ndoa, tunasubiri ndoa ya. Nimekuridhia nawe umeniridhia ya.
Oh yeah.
Bwana hatari.
Na mpata taarifa kuna kazi mpya ya Kili, Chidi, Tommy pamoja na K-Tuga. Yes, katika uzinduzi wa Unforgettable Dar es Salaam tulipata nafasi ya kuzisikia ngoma zao.
Tulisikia kidogo pale.
Chidi alifanya kazi na Marioo, lakini Chidi anasifika pia kwenye kuproduce. Yeah, anaweza kuproduce lakini pia ni mwandishi, lakini pia ni mwimbaji.
Bwana talanta kubwa sana hiyo.
Siri ya Marioo ni nini? Yaani sijajua kwa nini Marioo amefuatwa na kufanya kazi nawe ukiachilia mbali wasanii wengi sana ambao wapo.
Marioo kwanza ni mtu ambaye alikuwa ananikubali tangu zamani, yani wakati wote tupo chini, lakini alikuwa ananikubali sana. Unaona, kwa hiyo imefika tamati akasema kwa nini tusifanye kitu? Alafu uzuri kwamba kitu ambacho tumefanya, comment zilitoka kwa mashabiki wenyewe bila kujua chochote yani. Unaona?
Okay.
Kwa hivyo tukatafutana na ndugu yangu tukaweza kulifanya lile jambo. Yeah.
Nipate mtazamo wa Kili kuhusu ishu ambayo imetokea juzi na jana hapa Tabora. Umeona Alikiba amekuja, amepata mapokezi makubwa sana na pia ameenda hospitali ya mkoa na kutoa msaada wa Kitete, msaada wa madawa kusaidia watu ambao wana hali mbaya kidogo.
Balaa. Kitete pale.
Hii inakupa funzo gani kwako wewe?
Kwanza kabisa mi napenda sana kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora kwa sababu ameonyesha mapokezi makubwa kwetu mpaka sisi wenyewe tumeshangaa, yani kiukweli, yani Kings Music kiujumla tumeshangaa, hatujategemea kitu kama hichi. Ameonyesha mapenzi sana makubwa kwetu, ameonyesha kutusupport kuanzia mwanzo King alivyofika Tabora mpaka mwisho, mpaka sasa hivi sisi tumefika, lakini still tunaona bado support yake. Sio yeye tu, pia tunawashukuru sana Watanzania, I mean wanaoishi Tabora kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele sana kuwa pamoja na sisi kwa lolote ambalo tunalolifanya. Wametuonyesha support kubwa sana. Hiyo imenifunza kwamba Tanzania nzima mikoa yote ina upendo, lakini sometimes mikoa inazidiana. Kiukweli kitu kilichotokea Tabora sisi hatujawahi kutegemea kukutana nacho. Kwa hiyo kimekuwa ni kitu kizuri, kimetufundisha kwamba upendo huwaga ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha watu kuzidi kuwa karibu zaidi na zaidi. Kama hivi tumeona leo mkuu wa mkoa tumekuwa naye sasa hivi tumekuwa kama mtu wetu wa karibu, tofauti na before ilivyokuwa. Tulikuwa labda pengine tunamuona ni mtu fulani ambaye labda huyu taanzaje anzaje hata kuongea naye, kumbe ni mtu ambaye yuko pia ana support muziki, ana support industry ya Tanzania, na pia anatazama vijana wanavyo hustle kupambania muziki wa Tanzania.
Okay.
So nimejifunza mengi mazuri sana kutoka.
Na swali kwa Tommy Flavour. Nimesikia hivi karibuni una safari ya Dubai. Unaenda kufanya nini? Imekuwaje?
Nitaenda kikazi kidogo kwa sababu kuna project nimefanya mimi na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo tunatarajia very soon kufanya video na tulikuwa tuna mawazo ya kufanyia video yetu Dubai. Kwa hiyo still bado tupo kwenye process, na nje ya hapo kuna issues zingine ambazo management inajua, ila sipo tayari kuziweka wazi sasa hivi, lakini very soon tutaziweka wazi. Lakini katika sehemu ya
Ila mtu mwenyewe anaenda nayo Dimples, hata sikatai wala sishangai. Unajua Dimples mtu wa masafari sana baba.
Amini, amini.
Bwana ujue katika mapokezi ujue mimi nilikuja hadi kwenye mpira pale leo pale mpira umepigwa wa mama hadi kama wanataka kudandia kwenye costa wa dada nini, mmoja kama akataka kuingia kwenye chinta ile la gari kabidi nipige uanodi wangu nikawa nikamuinua hivi. Bwana
Ulikuwa sio poa.
Amjenyata nyata kweli, maana vijana mmechangamka kidogo.
Hatari. Vijana kama
Hamna.
Wamechangamka, uchangamfu wanao.
sopo, sopo.
Hamna. Hapana.
Nizungumze na K-Tuga kidogo. Tukiona Instagram zenu zimechange, vile ambavyo mnaenda sasa hivi kuna spidi fulani kama umeishtukia kwa Kings Music.
Kuna uactive unauona.
Tofauti na before miezi miwili mitatu nyuma. Nini kimetokea, nini kinaendelea?
Kutokana na kazi ambazo zipo na movement za hapa na pale za kuja Tabora kutambulisha nyimbo, lazima kidogo kuchangamke, si ndio eh? Na kikubwa kutokana na kazi zetu za Kings Music tunazoziandaa, tunazoziendeleza ndio zinatufanya ziwe kama tunachangamka hivi, sababu wananchi walitaka na sisi tukawaletea. Wacha tuchangamke bwana, au vipi?
Unyonge basi.
Afu mambo yashakuwa makubwa.
Haina mambo yashakuwa makubwa.
Kwa lazima tu uchangamfu uwepo. Mzee wangu.
Kili unakuja lini? K-Tuga unakuja lini? K-Tuga anauliziwa sana, na kama upepo fulani hivi, vijana wengi wamekuwa wakimuuliza hizi story za K-Tuga lini, K-Tuga lini, na sasa hivi naona vitu vimechange, mko speed sana.
Ndio.
Kuna mpango wote, management imekwambia chochote?
Management imeniambia chochote kwa sababu kwa naweza nikasema hata kesho, lakini wameniambia surprise. Hata mwenyewe pia wameniambia surprise. Kwa hata wananchi pia wanaona surprise. Yeah.
Sawa. Mzee wangu vipi?
Bwana.
Kuna mwana Tabora akasema wewe Sepe Wisi unaweza kulegeza koo kidogo ndio ukapiga vocal. Au niwape mshumaa kidogo.
Usifanye hivyo.
Kidogo bwana, kidogo bwana mzee wangu.
Usifanye, sitaki uadhirike ndugu yangu, usifanye hivyo. Hizo shughuli zina wenyewe hizo.
Nisijaribu kidogo. Sawa sawa sawa.
Shughuli zina wenyewe hizo.
Nita kama test hivi. Ule ugonjwa ulionacha nao bado sijapona, hata mapenzi ulionacha nayo yamebaki jina, hata ngoma sina, pressure sina, nini sina, ila oxygen tupo hapa bwana.
Mama ndo sina. Sina.
Au vipi bwana Tabora Kanyenye nini Sepe Wisi na mzangu Dula Ambua.
Haya. Mpe microphone Chidi. Chidi, mfano simu yako imejaa memory full na unahitaji kuingiza kitu cha muhimu sana, lakini ili hicho kitu kiingie unatakiwa udelete nyimbo mbili katika hiyo simu yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wimbo gani na wimbo gani utafuta? Nyimbo zozote, najua unakuwa unaweka nyimbo zako mwenyewe za washikaji na nini, nyimbo mbili ambazo unaweza ukazidelete ili uweke mchongo wako.
Mimi nitafuta nyimbo za washikaji.
Washikaji kwa maana
Yaani nikisema washikaji namaanisha no, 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 no.
au Kili? Yeah, ni washikaji hawa pia.
No, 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 no. Ewa, umemaanisha washikaji wa Kings ama?
Sijui wewe ndio umesema washikaji, utuambie washikaji gani unamaanisha?
Mimi nitakachokifanya kitu kimoja, nitafuta wimbo moja wa mshikaji na mshikaji yoyote, sio wa Kings, ni yoyote yule.
Ndio. Yupi? Ndio.
Na pia vile vile nitafuta wa kwangu mmoja wowote ule ambao nitakuwa nao, kwa sababu naweza wakati mwingine mimi nina stock na hizo external nini na mashine na kila kitu, so nikitaka kusikiza au nikitaka kurudisha tena nitarudisha, lakini nitafuta kwanza wa kwangu, lakini pia nitafuta wa mtu mwingine.
Upi? Wote, okay. Okay.
Yep.
Oh yeah. Tommy Flavour. Kati ya Kili, Chidi na K-Tuga. We fundi najua unaandika sana. Umeshaandikia watu wengi sana, wasanii wakubwa.
Na nyimbo zimekuwa kubwa.
Nipe kodi za uandishi. Umeziona kwa nani? Uchoraji, kifundi.
Hilo swali gumu sana.
Ngoma zao unazisikiliza, unakaa nao, mnashirikiana.
Lakini kila mtu ana test yake.
Kila mtu ana test yake, lakini kuna mtu ana pini, ana kodi zile za uandishi.
Ana test yake.
Ukisikia unaona naam. Kabla hajaja kwenu kurekebisha, maana najua mnashirikiana.
Of course, naweza nikasema katika sisi hapa
Yeah.
mi nafanya kazi, lakini naweza nikasema wote tunafanya kazi tofauti, ila anayejitahidi sana kuwa na hamasa na kazi sana Chidi.
Yeah. Chidi.
Yeah, kwa hiyo naweza nikasema Chidi. Yeah.
Oh yeah, Chidi umetajwa hapa.
Bwana mkubwa Chidi.
Wakati Chidi ametajwa kama kutia hamasa kwenye kazi, K-Tuga huwa anatajwa sana kwenye uvivu. Kwa maana ya utasikia na ngoma chache, studio haendi.
Yeah. Yeah.
Wewe una hamasa, huwa unampa hamasa ya kutoka kwenye hilo linalosemwa?
Kwanza kabisa naweza kusema kitu kimoja, yani
Ndio.
mi naweza nikakufuata Dula before hujaamka nikakwambia twende studio kama vile tunaenda school. Hiyo nimebarikiwa na Mungu kuwasukuma wenzangu. Tuga sio Tuga yule ambayo watu wanamfahamu. Watu wategemee vitu vizuri na vikubwa, kwa sababu wanasema ukimya mwingi una mshindo.
Ndio. Mshindo mkuu.
So wakae wakitegemea vitu vikubwa sana kutoka kwa Tuga, kwa Kili, Tommy pia na mimi, Abdukiba pia.
Okay.
So naweza kusema kitu kimoja kwamba swala zima la kusema natoka zangu nyumbani na kwenda studio, nimekuwa ni muhimizaji bora sana kwa wenzangu, kwa sababu mwisho wa siku hivi vitu vinakuwa viko sana kwenye damu, alafu tumetoka navyo tangu tukiwa watoto.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa. Kili, tupe maneno ya mwisho kwa maana ya wakati huu kuelekea kesho kwenye concert kubwa ambayo itafanyika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi, Unforgettable Tour 2019. Unamwambia nini yule ambaye anatazama sasa hivi kupitia EastAfricaTV na ambaye anasikiliza kupitia East Africa Radio?
Kwanza kabisa mimi napenda kuwaambia watu kwamba kuna surprise nyingi tofauti tofauti ambazo pengine watu hawajawahi kuzitegemea kutoka kwetu. Basi nafikiri kesho watakao kuwepo karibu na eneo la tukio watashuhudia, na wakazi wa Tabora pia wategemee mambo makubwa ambayo pengine walikuwa wanatarajia kuyaona kwetu siku nyingi, muda mrefu, lakini sasa nafikiri time ndio imefika.
Ndio, ndio.
So Wategemee tu vitu vizuri, wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia ni kitu gani Kings Music ambacho tunaenda kukifanya kesho panapo majaliwa inshallah. Pia wasiache sana kusupport, waendelee kusupport kazi zetu ya sehemu tofauti tofauti ambazo ya tunawapeleka.
Hilo kubwa. Haya, sawa. Inabidi tupate masozi kidogo.
Muhimu, muhimu.
Inabidi tupate masozi kidogo.
Muhimu mzee wangu.
Hii kazi ya Chidi, mshirikisha Ali Kiba pamoja na K Tuga.
Ndio.
Mpe microphone yake afanye balaa sasa hivi.
Maliza baba. Maliza baba. Hii kama warm up kesho Alasi Mwinyi ndo balaa lenyewe.
Unatazamwa na Afrika Mashariki live sasa hivi babangu. Tupe mzuka wa kuja kwenye show kesho.
Yeah. Masozi oh masozi, masozi yeah masozi, masozi oh masozi, masozi yeah masozi. Kwanza twende kwa boma tupate baraka za wazee, tohara ifungwe na tuwe baba na mama, tuwakomeshe wapambe wasopenda tusonge, majipu ya makwapa ni vimbe, nijitanue kwa mbwembwe na samba ucheze na mimi, subira nitakusubiri, we masozi masozi oh, oh. Sherehe itafanae ndugu pamoja na wazee, hiyo siku mimi naisubiri. Masozi, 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 masozi,
Masozi oh masozi, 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 masozi oh masozi, masozi, masozi. Hata mimi naomba nikupeleke kwa mama, japo mama alikwenda, hata mjomba ni mama. Mimi na tupange, tulete posa kwa wazee, dua na sala kwa Mola tumuombe, tupate baraka zake.
We.
Sherehe itafanae, ndugu pamoja na wazee, hiyo siku mimi naisubiri, subiri, subiri.
Masozi.
DJ, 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 DJ.
Hey, hey.
Bana Kings Music, asanteni sana.
Baba.
Tunawasubiri kesho kwa hamu sana tuweze kuwaona viwanja vya Ali Hassan Mwinyi kwenye Unforgettable Tour. Bana, hii ilikuwa inapepea kutoka Tabora, East Africa Radio 105.2 FM.
Yeah. Yeah.
Unaendelea kuitazama Friday Night Live. Niko na mwanangu Bill Sepewis.
Yo, Sepewis baby.
Na disturb hapa Tabora kidogo.
Au vipi bwana?
Basi mimi nirudishe kwa King Smash. King Smash, endelea na mchongo babangu.
Yeah.
Si tuache tule bata la Tabora.
Acha tu enjoy.
Toronto.
Zero to orange.
Hivyo.
Oxygen baba.
Oh yeah.
Kutoka pande za Tabora, Tanzania, 105.2 FM walikuwa nakiwasha pale Bill Sepewis pamoja na wanetu mwenyewe namzungumzia Dula, au sio? Amen. So umefanya vitu vingi sana vikubwa, but for now tuanze tu break, tutarudi kwa ajili ya Rachel. Oh, Nyota 5 FNL itakuwa inafuata pia hapa po baada ya break day tutakuja kupiga story nyingi sana na crew ambayo niko nayo hapa ndani. It's a Friday Night Live, babe.